Mjambo ndugu mpenzi msikilizaji unayetusikiza kwenye chaneli yetu Congo Yetu News TV. Congo Yetu News TV ndiyo chaneli pekee inakuletea habari za ukweli tena za kuaminika. Kama kawaida, sisi ni Congo Yetu News TV, tuko hapa kwa ajili yako asubuhi saa 6 mchana, jioni. Letu ni kukuletea yote yanayoendelea kuripotiwa kwenye ardhi ya Kongo. Je, walitambua lako ni rahisi, ni kujisajili ama kujiandikisha kwenye channel hii ili tunapotoa habari uweze kuzipata, kuzisoma na kuzisikiza. Kujiandikisha ni rahisi, unabonyeza tu button hilo lekundu limeandikwa subscribe ama sabone kwa Kifaransa. Hiyo haina gharama, haina malipo, ni bure tu, ni kufinya na mambo yanakuwa kawaida. Na jambo la maana zaidi, usisahau kubonyeza button hilo la alama la kengele ili tunapotoa habari uweze kupata notification kwa kifaa unachokitumia mahali popote ulipo, wakati wowote tunapotoa habari utaweza kupata notification ya kukuambia kwamba kuna habari ambazo zimeingia. Kama kawaida, habari zetu tutazianzia huku Nord Kivu, Sud Kivu, ambapo usalama mdogo waendelea kuripotiwa. Chanzo cha usalama mdogo huo ni vita inayoendelea kati ya makundi yanayomiliki silaha M23 Twirwaneho, ambapo wanakabiliana vikali na jeshi la taifa Wazalendo, jeshi la Burundi. Habari zetu acha tuzianzie huku Kamituga. Kamituga, wazalendo wanaendelea kusumbua raia wakipigana wenyewe kwa wenyewe, ambayo inayoleta huzuni na wasiwasi kwa raia. Mapambano ya wazalendo wenyewe kwa wenyewe iliripotiwa siku ya Ijumaa tarehe 10 mwezi wa 10 mwaka wa 2025. Wazalendo wameweza kupigana wenyewe kwa wenyewe, ambayo inaleta stress nyingi kwa raia wanaoishi maeneo hayo. Upande mwingine huku Kamituga, raia hawataki wazalendo tena. Kinachosababisha raia kutokutaka wazalendo ni vile wanavyojipeleka katika raia wenyewe kwa wenyewe kupigana, kusambarasha, kupora raia, kuibia raia. Raia ambao wamefika wakati wameanza kutamani waasi wa AFC ya Corneille Nangaa. Katika maandamano ambayo iliyokuwa huko Mwenga, vijana walikuwa wanaonekana wakiwa na viapa vya kuonyesha kuwa hawataki kabisa serikali ya Bwana Felix Antoine Tshisekedi, ambapo walikuwa wanadai wakisema kwamba heri AFC kuliko serikali hii ambayo ni serikali jeshi ambao wako huko na wazalendo walikuwa wanaomba raia pesa mingi ili waweze kuwalindia usalama, kinyume na yale ambayo wameweza kuiapia wanajeshi wa taifa FARDC ili watalinda mali ya nchi na mali ya mwananchi. Rutshuru kuna mapambano makali. Ikumbukwe ya kwamba Rutshuru hii Masisi kuna kundi za wazalendo ambazo zimesema ya kwamba hatutaacha hata kidogo ardhi yetu, bali tutapigana hadi wa mwisho atakapoishi. Tangu kundi hili la M23 likamate Masisi, Rutshuru, Nyiragongo, lakini bado siku kwa siku kunaripotiwa mapambano. Mnamo jana kumeweza kuripotiwa mapambano makali grupe Matongo M23 wazalendo, huku wameweza kupigana vikali sana. Hawa wazalendo ambao wanako maeneo haya wamesema ya kwamba hawataki kuwapea nafasi hata kidogo kundi hili la M23 kupumua, bali wanasema wataendelea kuwashambulia na kupigana hadi wa mwisho atakao iaga dunia. Mashango pia mapambano ni makali. Mapambano pia yameweza kuripotiwa eneo hilo la Mashango, huku kote ni huku Rutshuru.
FDLR swala lake lazidi kuwa changamoto. Kongo huwa inaraumu Rwanda kuunga mkono kundi la M23. Rwanda inakanusha kwa umbali madai hayo ya kudai ya kwamba wanaunga kundi hili la M23 mkono, lakini Kongo haijanyamaza, haijatulia kuwanyoshea vidole Rwanda kuwaunga mkono kundi hili la M23. Sio Kongo peke yake, bali hata mashirika ya kimataifa yanashutumu katika ripoti zao Rwanda kuiunga mkono kundi hili la M23. Upande mwingine, Rwanda inasema ya kwamba Kongo inatumika pamoja na FDLR, FDLR ambalo imeweza kuthibitishwa na Communauté Internationale kama kundi la magaidi lililofanya mauaji ya kimbari huko Rwanda mnamo mwaka wa 1994. Hapo ndipo hivyo ndivyo habari zetu zinasema ya kwamba Rwanda nayo inawashutumu. FARDC imetoa tangazo kuwa FDLR iweke silaha chini na kujisalimisha kwenye MONUSCO na FARDC, kulingana na tangazo la General Major Sylvestre Ekenge. Haya yote ya kuambia kundi hili la FDLR waweke silaha chini wajisalimishe kwenye kundi la MONUSCO kama vile imetangazwa na General Sylvestre Ekenge. Haya yote ni kulingana na kile ambacho wamekubaliana katika mikataba ya Washington ya kuwa FDLR watashikwa na jeshi la taifa FARDC ndilo watakapowashika. Hii sasa inaonyesha kwamba upande wa Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo umeweza kuweka kwenye mikataba kile ambacho walichokikubaliana na kundi hili ama na serikali ya Kongo ya Rwanda. Ikumbukwe ya kwamba haya yote yako katika mikataba ya Washington kati ya nchi ya Rwanda na Kongo. Kongo imekubali kuwa itaweza kuwashika FDLR na kuwarejesha Rwanda. Na katika mikataba hiyo inasema kwamba FDLR warudi kwa njia ya amani kwao Rwanda, kama vile wengine wanarudi huko na wenye wanarudi hakuna tatizo lolote. Lakini wakisema kwamba wakikataa, itabidi sasa nchi ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo ama jeshi la taifa waweze kuzitumia nguvu za kijeshi. Katika mikataba hiyo, Rwanda nayo kumesemekana ya kwamba itatoa mesures de defense zao huko nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Kwa hivyo hii sasa inaonekana ni kwamba wameanza kuheshimu na kutii mikataba walioisaini. Lakini hapa nitakuomba maoni yako. Unaona ya kwamba hii mikataba ya Washington ndiyo itakuwa suluhu la vita inayoendelea Est de la République Démocratique du Congo. Kwa hivyo nakuomba utupee maoni. Wewe unaona ni kipi kinaweza sababisha usalama kurejea hapa nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo? Sina la ziada na kutakia kila la heri mahali popote ulipo. Asante.